Siku zote hizi mimi hamjanisikia kusema zaidi ya siku niliyosema kwamba Masterlife sasa imesimamishwa na hatua za kisheria za kiserikali zitachukuliwa. Lengo langu lilikuwa nini? Yaliyokutokeeni nyie yangewatokea watu wengi zaidi. Wewe umeanza kwa kusema kwamba mlioathirika mko 1600, au sio? Mimi nakupa taarifa, Masterlife wenyewe tumewapata tukawaweka mbele yetu, tukawaambia sasa mtatupa idadi ya watu waliotoa pesa zao, watu 11,000, si 1600, watu 11,000 wametoa fedha zao. Mimi nimeapa kutenda haki. Mimi mmoja wenu hapa, mmoja tu, sio watu 11,000, mmoja akidhulumiwa, mie ninapata nini? Dhima tu kwa Mwenyezi Mungu basi, sipati chochote. Ninapata dhima kwa Mwenyezi Mungu. Umetaka jukumu la kuwatetea watu wapate haki zao, lakini kuna watu wamedhulumiwa. Kwa hivyo mimi ningependa hili jambo liishe kwa salama kuliko nyinyi nyote mlioathirika, kwa sababu dhima kubwa kwangu kuliko kwenu. Kilichokuwa kinafanyika, nilisema siku ile kwenye TV, narudia mnifahamu. Mchezo ulikuwa unachezwa unaitwa pyramid scheme, sio musharaka. Musharaka ni ile ulioisema wewe mwanzo, unaweka pesa zako zinafanyiwa biashara, kinachopatikana kama faida mnagawana. Akipata hasara anakwambia kwamba tumepata hasara, ndio musharaka. Kisheria ya dini ni halali, si sawa na riba. Hawa sicho walichokuwa wanafanya.